Tuangalie namna ya kuzuia ugonjwa wa kisukari. Kupunguza unene ambao sio wa lazima. Kupunguza unene ambao sio wa lazima. Kuna ulaji ambao unasababisha kuongezeka kwa uzito. Mtu anakunywa chai hapo hapo anachukua Pepsi, hapo hapo anakula ndizi, hapo hapo alikula vitumbua, yaani ni wanga tupu kwa wakati wote. Hajakaa sawa, anaenda tena sehemu nyingine anakuta kama tulivyo Watanzania na kwa utamaduni wetu. Mtu anasema ninaomba tena unipatie kitu fulani. Akikaribishwa na rafiki yake yeyote hawezi akasema nimetosha soda. Ili mradi tu soda inaitwa, anaingia kwenye soda. Lakini pia kwenye familia tujenge utamaduni. Mgeni akikufikia, toa maji, tusipende sana kutoa soda. Yaani mgeni akionekana tunakimbilia nini? Tunakimbilia soda. Kwa nini hatuwezi kuwagawia maji au kitu au kama tunda? Tuwape vitu ambavyo vinaweza vikawa ni bora kwa afya zao. Lakini kingine, kufanya mazoezi. Jamani, Waadventista wa Sabato wenzangu, naomba tufanye mazoezi. Tufanyeni mazoezi, tuacheni kubweteka, tufanye kazi ya mazoezi kwa kiwango kikubwa. Lakini kingine ni kwamba tunaambiwa kwamba unapofanya mazoezi unaushughulisha mwili wako. Usifanye kazi ya kukaa masaa mengi. Jitahidi kila lisaa hata angalau masaa mawili basi inuka katika eneo unalofanyia kazi, kama la kukaa muda mrefu, tembee kidogo. Hiyo itakusaidia. Maanake watu wanakaa karibu masaa 12 amekaa tu, hawezi kufanya kazi nyingine. Lakini pia tupunguze kuangalia TV kwa muda mrefu. Unakuta mtu kafungua TV kuanzia asubuhi mpaka saa 8, yuko tu kwenye TV. Kumbuka hayo yote ni matatizo kiafya, haufanyi mazoezi. Kitu kingine ni kupunguza unywaji wa pombe, lakini kupunguza misongo ya mawazo, kutotumia sigara. Sigara tujue kwamba ni sumu, hivyo tunatakiwa kufahamu wazi kwamba sigara ni tatizo. Kingine sasa, ili kuboresha afya zetu, hawa watu walio na kisukari na wasiokuwa na kisukari wote wanatakiwa kutumia makundi matano ya chakula. Kundi la kwanza kama tunavyofahamu ni vyakula vya nafaka na mizizi. Katika kundi hilo aina zote za nafaka zipo, kuna mahindi, kuna ulezi, kuna mchele, kuna ngano. Niwaombe wamama tunaopenda kwenda kununua unga wa lishe, wakati wote nimekuwa nikiwakumbusha, unaenda kununua dukani unga, ukisoma lebo zao wameandika, wamekuwekea ngano, wamekuwekea mchele, wamekuwekea ulezi, wamekuwekea, yani ni vitu vyote aina moja. Pale sasa tunakuwa tunaongeza tatizo badala ya kumsaidia mtoto. Lakini kingine, katika kundi la pili tunasema ni kundi la vyakula vitokanavyo na wanyama pamoja na mimea. Katika kundi hili chukua kimojawapo. Unaweza ukawa umetayarisha dagaa zako vizuri, ni mboga iko katika kundi la nyama, lakini pia kukawa na maharage kidogo, ukafanya huduma za chakula kwenda katika mpango mzima ambao unatakiwa. Lakini kundi jingine ni kundi la matunda pamoja na mboga mboga. Wengi wetu tunaombwa tuhakikishe kila siku tumepata mboga za majani. Kama uwezekano wa kupata matunda kila siku hatuna, tuhakikishe tumepata mboga za majani, lakini zipikwe kwa utaratibu wa kubaki na ile kijani yake. Kijani ile ndio tunaihitaji. Tusiseme kwamba tupike na supu tunywe, hapana. Kwenye mboga za majani hatuna supu jamani, tafadhali. Lakini kingine ambacho tunaangalia ni kundi la tano. Kundi hili ni asali na sukari. Katika kundi hili niombe tutumie sukari kidogo sana. Haturuhusiwi kuongeza sukari mezani na hata chumvi haturuhusiwi. Lakini wengi wetu tunaenda kwenye nyama choma, unakuta chumvi tumeweka hapo, tunajirundikia matatizo tu. Tunayanunua matatizo kwamba upite na kwangu hapa na kuhitaji sisi wenyewe kwa pesa zetu. Tuweke sukari kidogo sana, ambapo isije ikawa inaleta mrundikano wa sukari mwilini na mwisho wa siku inakuwa ni shida. Wenzangu ambao unene umezidi, tafadhali punguza unene huo, kwani mafuta yanazuia sukari kutoka kwenye mafuta kwenda kwenye sehemu inayohitajika na kufanya kazi yake vizuri. Pamoja na hayo, naomba nikukumbushe msikilizaji wangu kwamba watu tisa, kumbuka kwamba watu tisa katika watu 100 ya Watanzania wenye umri wa miaka 25 na kuendelea wana ugonjwa wa kisukari. Na hata hivyo, kati ya hao 9, wawili tu wanajijua. Wengi wetu hatupendi kufanyaje? Hatupendi kuenda kuangalia afya zetu. Tafadhali jitahidi kwenda katika huduma zetu kwa ajili ya kujua afya yako inasemaje.